Simba wanajidai sana na beki wao namba 2 na namba 3. Zaidi ya miaka 6 hao wamecheza pamoja, si ndio? Na hata ukiangalia misimu yote hiyo wanakuwa na 5 plus assist. Kwa hiyo wawili wana contribute zaidi ya magoli 10 kwa hawa wawili, iwe mmoja na 7 8 whatever, lakini naweka wastani, wana uwezo wa kuvuka 5 assist per season. So uone hilo eneo ambavyo wanajidai, yani inakuwa ni raha, umeelewa eh? Sasa kama wewe Aziz Ki top scorer ana huu msimu wake wa pili, si ndio? Mmoja na nusu, si ndivyo?
Eh.
Alivyokuja hakuwa hivi, na sio kwamba alikuwa na namba mbaya pia. Una Pacome ndio kwanza kwenye nchi yako ana miezi 6 tayari anachuma ngapi?
Nane, sita.
6. Max anachuma 8, assist 3 sijui 2, si umeelewa? Sasa ukija kwenye mjumuisho mzima nakwambia kwamba watu wanajidai. Mwenyewe umezungumza Aucho alikaa zaidi ya miezi 6 anajitafuta. Lomalisa aliimbwa hapa vibaya mno, lakini baadaye amepewa jina la waziri wa ndio wizara ambayo moja kati ya wizara ambazo zinafanya vizuri sana nchini, Aweso.
Waziri wa maji.
Au unasemaje shehe wangu? Kapewa jina la Aweso. Kwa jinsi gani uone progress. Progress inakujaje? Yanga katika miaka 4, kwa sababu Nabi aliukuta msimu nusu, akakaa miwili full, akaondoka miwili na nusu.
Yeah.
Tayari Gamondi ana nusu msimu. Yanga katika misimu minne, sorry, katika miaka 4 wana makocha wawili. Simba katika miaka 4 wamepita makocha wangapi?
Takriban hata sita vitu watatu.
Sasa progress tayari lazima itavurugika. Umeelewa vizuri eh?
Hapo umeongea vizuri JUSTIN KESSY. Ngoja nikuulize swali, umeingia vizuri sana.
Eh.
Je, progress ya timu, vision ya timu na mission ya timu huwa ina kwa wenzetu walioendelea, kuna mtu anaitwa technical director ndio ambaye anaunganisha kwamba technical bench na uongozi.
Of course. Thank you very much indeed.
Sasa kwa hizi klabu zetu transformation bado haijatimia.
Sawa.
Nani anatunza the vision za timu?
Thank you. Kwanza Yanga, samahani. Unawezekana we ni mtu wa mpira lakini ni mdau kama mimi hapa. Kwa sababu una pesa, kwa sababu una passion, ukaamua kwenda kugombania uongozi, umeaishi hayo maisha muda mrefu kwenye hiyo club, umeaminika, una CV zako zimekaa pale, profile nzuri kwenye eneo la michezo, umechukua uongozi. Lakini Yanga kwanza, wakati wanaendelea na mchakato haijakamilika, transform, umesema transformation haijakamilika, bado wanaenda kwenye mchakato wa kubadilisha mwenendo wa uendeshaji wa klabu, si ndio?
Transformation. Ndio.
Kumbuka hapo hapo Yanga wana mtu wa mpira. Chukua rais wa Yanga mpeleke uwanjani na mwenyekiti wa Simba. Tuanze upya.
Tuendelee.
Tumeelewana vizuri eh? Yeye alitoka mwenyewe akaenda La Liga. Wakati wanaendelea na mchakato na La Liga, at the same time alienda kuunga mahusiano na club, akaenda kuona mienendo ile miongozo. Kumbuka wana CEO aliyetoka TP Mazembe, Andri Mtine.
Argentina.
Mnaendeshaje? Mnatakaje? Lazima kuwe na philosophy, yani klabu ina mwongozo wake. Yanga ime transform mpaka philosophy. Yanga ilikuwa sio ya kucheza mpira, Yanga walikuwa wanacheza more direct. Kina Ngasa wale, Dibili Jonas Lunyamila, Msuva. Hapa nimekutajia mpaka miaka ya 90 huko. Kina Sekilojo Chambua.
Yeah, Godlisten Mula.
Umeelewa vizuri, kina Akida Makunda, kina Justin Mtekele, Nicodemus. Miaka hiyo watu wanapiga mpira ndefu mbio, wazungu wameletwa waya. Umeelewa?
Fred Felix fullback kachomekea huko.
Sijui kama unanielewa vizuri. So hakukuwa na hii tunayoiona leo. Yanga ina umwaga mwingi. Hawa ni Lunyas wenyewe Simba. All those years kina Hussein Masha, kina Ramadhan Reni, umeelewa, Nicodemus Mtekele huko sijui kina John Makelele Zigzaga, Marota Soma Ball Jagla, Amis Tobias Gagarino, Method Mogela, umeelewa?
John Mogela.
Zamu ni striker na Saja midfielders.
Ah, midfielder.
Yaani wamekuwa watamu, Sheikh Rashidi, kina Matola, umeelewa, wamekuwa hivyo Simba. Wanataka kiungo kitamu kinacheza. Umeelewa, kina Renatus Njohore wa Tanzania wameenda 2000 hapo Ulaya. Sio, unanielewa vizuri? Lakini sasa hivi imebadilika. Yanga wanahitaji nini? Yanga wanahitaji kocha ambaye atawafanya wacheze. Tofauti ya Gamondi na Nabi.
Nabi anacheza pasi nyingi zaidi, wanaenda taratibu, wanafungua, wakiona wameweka roadblock wanarudi tena kwao, inapigwa pasi kibao, wanakulainisha, inapigwa ndefu, Morocco kaita maji, wazungu wafaje, wameonana. Au Mayele kachukua mpira kwenye transition, wazungu wameonana. Umeelewa? Mayele alikuwa anafunga magoli mengi sana individual, mengi sana. Morocco anaenda anapora beki mpira, anaenda anafunga. Tofauti na sasa hivi. Sasa hivi wanatoka Gamondi kaja kabadilisha kidogo, pasi zipo, lakini wanaenda mbele direct, hamna kurudi nyuma. Yaani ukiwapokonya mpira unafanya high pressing huko huko, utatoa utoi. Tumeona goli la juzi la Mudathir lile la mapema. Mipigo ya kwanza imekuwa blocked, mipigo ya pili imekuwa blocked, mipigo ya tatu imekuwa blocked, mpaka likapatikana goli. Pacome kuna goli tunakumbuka alibaki na watu watatu, mabeki watatu na kipa. Kapiga imekuwa blocked, karudi kawapiga chega, kawaweka. So tunaona wanavyocheza Yanga, magoli ya Pacome yote ya klabu bingwa aliyofunga tumeyaona. Individual yote. Magoli yote anafunga nani top scorer wao Aziz Ki, fouls, mashuti ya mbali, wanaonekana wanavyofunga Yanga tofauti. Tofauti na kipindi cha Nabi. Yes. So mimi naamini kwenye progress. Yani unawezekana namba 6 unaye, unamtumiaje jambo moja. Huna, unatumiaje kikosi chako pale? Ndo nimemsifia mwanzo Benchika. Ana umahiri wa kutumia watu walionao kwa wakati sahihi.
So kwamba kuna muda timu inakuwa sawa, sisi falsafa yetu labda direct football, labda indirect football inakuwa inajua. Hata ndio kufanya usajili wanazingatia mahitaji ya timu yao na hata kuchani mchukua kuenda na mpira wao.
Nani anafanya sajili Yanga Afrika?
Mhandisi Engineer Hersi.
Nani analeta makocha Yanga Afrika?
Mhandisi Engineer Hersi.
Kwa anajua kabisa wachezaji nilionao hawa na nilipofikia hapa na Nabi nahitaji kocha wa aina gani? Sasa huku kwingine huku wewe unatumwa kwa sababu tuwe mdau, unatumwa tuletee wachezaji wawili.
Lakini kwa mpinzani wana chief of scout.
Nani?
Chief of scout.
Kafeli kila kitu yule. Yaani yule amefeli kila kitu. Mpaka kuomba uwanja uchezee Mwanza wanafeli.
Na bado si yupo mpaka leo.
Anafanya kazi gani? Wewe ushawahi kumuona? Wewe unamjua?
Lakini klabu haijatoa taarifa rasmi kwamba amesitisha
Hawana taarifa yoyote kwa sasa. Wewe vipi brother? Yaani kila kitu kimevurugana. Sasa wewe mwenyekiti wa bodi na mwenyekiti wa wanachama wenyewe walikuwa hawaelewani mpaka sasa tunajua. Sasa ukishaona hivyo tu wakubwa baba na mama ndani hawaelewani, sisi watoto tunajua. Wao hapa unafikiri faraga.
Lakini haya yote tajiri anasema kwamba ni kutokana kwa kutokamilika kwa transformation na anatishia ipo siku atawachia timu.
Tajiri aje kwenda kwenye mtandao na kusema kwamba nyie mnanifanyia majungu, mtoto wangu asiingie uwanjani. Jamani, guys, wewe mtu tajiri, wewe ndio umewekeza bilioni 20. Wewe unakuja kutuambia kwenye mtandao mwanao kanyimwa kuingia uwanjani. Na mimi mwandishi je? Tusichoshane bwana. Hebu wekeni vitu vyenu vizuri. Timu mnayo, wachezaji mnao, sajili mnafanya, lakini kuna vitu havijakaa vizuri. Endeleeni kurekebisha. Kila kitu kitakaa poa.
So transformation ikitimia, watakuwa wametimu matatizo mengi sana kwenye klabu yao katika aspect nzima ya uongozi.
Kwani wakati wanachukua ubingwa mara 5 hizo 4 zote hizo walikuwa na transformation walikuwa wameshakamilisha.
Wenyewe wakisema kwamba walikuwa na ule tuseme RIP rest in peace za Sharia Hans Poppe ndio kwa anasimamia usajili wao.
Kwa hiyo umeona ni mtu sahihi ndo hamna eh? Kwa hiyo ushajijibu kwamba Hersi kaja kutibu haya yanayoendelea Yanga. Kwa wao hawana mtu sahihi. Kama umemtaja Hans Poppe, kwa hiyo umekubali sasa hivi hawana mtu sahihi. Wewe mechi inachezwa Chamazi, kiongozi haupo uwanjani wote.
Basi hapo nani wa kutibu tatizo hili?
Wafanye watafute watu sahihi wasimamie klabu yao. Kwani wakati wanaongoza mara 5 walikuwa na Hans Poppe? Wanataka kuniambia taasisi nzima ya Simba haiwezi kupata mtu sahihi kama mzee wangu Hans Poppe? Mzee Hans Popp alikuwa anatoka na rungu, anasema kabisa mchezaji fulani, mchezaji fulani amcheza vizuri. Mtakamateni na watie rungu. Unalipwa hela nyingi. Hajawahi kuwataja Miquissone na Chama.
Kataji. Lakini kwa sababu imekuwa ni kama kwenye hususan kwenye uongozi wao. Kuna muda alikuwepo Barba Gonzalez, maneno alikuwa mengi akajivua, asepe Imani Kajua.
Alisaidia klabu hajaikosea.
Alisaidia.
Bosi wamrudishe. Sio dhambi.
Lakini amesema wamemleta mtu ambaye amepita kwenye klabu mzao Imani Kajua, mchezaji wa zamani pia wa Simba.
Mtaalamu wa kuzalisha pesa kibiashara, yes, lakini pale kwenye pitch nani atawaletea wachezaji? Sasa hiyo pesa itaingiaje? Yaani ni hivi, football ni biashara. Cha kwanza nilianza awali kabisa. Cha kwanza nilikupa zile njia za mwandishi wa habari. Content, sijui mtoa content, muonekano wa content, sawa? Lakini hapa nimekwambia kwenye football, cha kwanza muundo wa klabu. Sawa? Nani anafanya hiki? Kipi kitakuwa hiki? Hiki kitaenda mpaka muda gani? Long term plan, short term plan. Sawa? Alafu nani atasimamia hiyo miundo? Huyu atasimamia hiki, majukumu sasa. Alafu tunataka nini? Wachezaji. Nani anawaleta? Tunataka wachezaji waje wacheze mpira wa aina gani? Nani atawasimamia au kuwafundisha wachezaji, kuwaunganisha? Si unaelewa? Wanao watu.
Kama kiongozi tu uwanjani ana spirit ya kwenda kuitazama timu yake.
Cha kwanza hivi vyote vinahitaji uchumi. Alafu tuje hapa kwenye football economy. Tuiangalie Simba ilivyo. Ukiangalia Simba Ndio nakwambia ukija kwenye Simba kwenye mashindano msimu uliopita AF African Football League, fungu kubwa la pesa waliingiza.
Si uwekezaji bilioni 20 jamani.
Kwanza kama pesa watairishaji na vile walivyofika hivyo. Ukija pia kwenye Champions League ile robo finali kuna fungu waliingiza. Ukija kwa tajiri wao pia kuna mzigo anatoa, kuna bilioni 20 ya uwekezaji ipo kwenye timu.
Kila mwaka anasema atumia zaidi ya bilioni 3 kwa usajili.
Yeah. Ukienda kuangalia pia kwenye jezi yao kuna wadhamini wadogo wadogo, Prince Naraga yupo, wakicheza michezo ya F1 ule Emirate Aluminium, kuna Mo kabisa mwenyewe.
Mabango mengi.
Kwa hiyo hii yote ni mafungu ya hela ambayo huwa yanaingia. Sasa shida nini?
Anayeleta wachezaji pengine anawapiga. Kwani haiwezekani? Kila sehemu ambapo kuna pesa si lazima urasimu uwepo. Mimi siamini mtu anayewaletea wachezaji kwamba ni mtu sahihi.
Basi mna imani JUSTIN KESSY, wewe ni mtu mkubwa sana, mwandishi wa habari mkubwa.
Unanituma sasa.
Na imani kwamba anisajili Yanga ni Engineer Hersi.
Kila kitu, yani ana watu wake, yes. Kwanza lazima atafute connection. Jamaa anajua kujiattach. Smart.
Tuliona kwa PSG kule.
Ndio maana unaona sasa hivi ni mwenyekiti wa klabu zote Afrika, mpaka hiyo ambayo mpinzani wake. Yaani wenyekiti wao wala wanawaita njoeni tunafanyaje? Si umeelewa? Usipotaka maana wewe sio mwanachama wao CAF. Si unaelewa? Nianze upya.
Umeeleweka.
Imeeleweka eh? Kwanza unajiconnect. Unatafuta sehemu ambazo wewe unajua unaweza kufanya nao biashara. Ivory Coast ana watu tayari, rafiki yake mama yake Azizi. Hilo kwanza akashakupiga bao kwamba anajua kabisa mama yake Azizi ana watu kule wa mpira, kwa sababu mama yake Azizi, yes, anajua watu wa mpira.
Yeye ni wakala wa mwanae.
Tunafanyeje Azizi, tunafanyaje? Azizi mwenyewe kumbuka Burkina Faso alimpatage kuna yule Yakuba yule.
Yakuba Sonyi.
Sawa, Yakuba Sonya Yanga wamemtibia mwaka mzima na wakamwachia huru. Hawakutaka wala walipe wala nini, na wamemlipa miaka yote, wamemtibia bure. Kitu cha kipekee sana kujua alikuwa anawinda, akamsaidia kumjua Azizi Burkina Faso hiyo, si ndio? Azizi unafanana na nani pale vyuma? Tampata Pacome MVP kaja. Chuma tumpaje fullback kamleta yao. Si umeelewa? Kwa hizo ni connection. Unaishi vipi? Yule Sweka Gwede taifa gani?
Ivory Coast.
Unaona connection hizo? Very easy, very simple, utumii nguvu.
Kitu ambacho anajinasibu nao Yanga sasa ni vile kiongozi wao anavyofanya, anavyojiattach kwa watu ambao wamemzidi kiwango. Tunaona alienda kwa rais wa PSG Nasser bin Khelaifi, kaenda kufanya vitu kule.
Kajipendekeza. Kila siku anakwea ndege.
Kanuni zilizopewa za uongozaji wa timu. Kwa hiyo kwa Simba pale.
Kwa ile running ile running sheet ile anayo, how to run the club. System ipo.
Roadmap yote wana.
Yes. Kwa hiyo yeye huku utaratibu unaendelea, mchakato kufanya utaratibu, huku utaratibu unafuatwa, hawajazuiliwa kufuata utaratibu. Umeelewa? Kwa sababu bado hawajatimiza utaratibu jinsi ya kuufuata wa uendeshwaji, lakini wasizuiliwe kwamba vitu viende shagarabagara kwa sababu eti hawajaruhusiwa. Kwa watasajili kwa wakati, wanahitaji kocha wa football gani na aina ya wachezaji, excuse, aina ya wachezaji unaowaleta ni wa aina ya soka letu. Mimi nakuhakikishia Konkon alikuwa ni striker bora kuliko Musonda, lakini Konkon kaondoka, Musonda amebakishwa. Unajua kwa nini? Musonda anaendana na mfumo wa Gamondi unavyotaka, anacheza. Konkon ni tap in striker, hawahitaji mtu wa hivyo. Sio amekosea lile eneo, sio alimwachia. Kwani Morocco ni mbaya? Ana assist nyingi, lakini kaondoka, ana assist 4 sio 3, kaondoka. Sio soka lake, hawataki mtu wa mbio.
Pamoja na mkabie kodi JUSTIN KESSY.
Karibu usitoke damu tu, niko vizuri maeneo hayo ndo niko vizuri, high pressing hiyo.
Umesema Hafiz Konkoni? Yeah. Yeah. Hafiz Konkoni ni striker bora.
Yeah.
Konkoni wewe ulimuona kwenye ligi ya Ghana. Tunajua ligi ya Ghana alikuwa na goli 16, alikuwa second top scorer.
Top scorer. Top scorer. Fine, top scorer. Yani top scorer ni watatu bro.
Second top scorer.
Kwenye run sheet ya top scorer yupo.
Yeah, yupo. Anza au kumuona style yake ya kucheza, style, playing of style ya Hafiz Konkoni.
Tap in. Ni tap in striker. Yani sisi tukishaanza kusikia tetesi, kazi yetu sisi wachambuzi.
Yeah.
Hasa ukiwa na smart kama mimi, maana akili yako pia lazima ifanye kazi. Lazima ufanye research. Lazima ufanye research. What?
No research, no right to speak.
Of course. Ni striker mzuri, lakini sio aina ya watu ambao walikuwa wanahitaji nani liu kocha Gamondi kwenye mfumo wake.
Mfumo wa Yanga.
Ndio maana unaona Konkon na Musonda na mishahara yote wanaokula walikuwa wanakaa ubaoni, anaanza Mzize. Just asking yourself, why Mzize alikuwa anaanza? Ni kwa sababu anaendana na mfumo wa kocha. Mzize afungi. How many goals anakosa Mzize? It's a lot. Lakini he can play. The kid can play, anacheza all the left, right, center, ana dribble, anakaba, fanya high pressing, ana energy, ana aggressive. Yes, that's it.
Akija kwa Mwana Musonda, hata ligi anayotoka Zambia alikuwa top scorer, alikuja nusu msimu. Kwa watu ubora wake kutokana na ligi ya Zambia, alikuja alionyesha pia hata kwenye mechi ya AFCON kwa dhidi ya Zambia Kuna kitu alionyesha.
Sasa hivi anafunga. Anafunga sasa hivi?
Sasa hivi hapana.
Lakini anacheza acheze?
Anacheza.
Kwa nini?
Work rate yake uwanjani.
That's it. Ndio maana Musonda nasikia watu wa Yanga wakauliza ana mikimbio yule. Watu wanafurahia hiyo. Fanya chochote kwenye team bro, unafanya chochote. Hapa sasa hivi tuna kameramani. Kuna mwana pale anatusikiliza na enjoy. Kila mtu amesimama eneo lake. Wewe unanihoji, mimi najibu. Nachambua, natoa maoni. Alafu kuna yule viewer ambaye tunaenda kumpata sasa wa Kubwa Kuliko TV. Anaenda na view, mwingine atatoa maoni, ata comment vibaya pale chini, mwingine atapenda maoni. Hivyo tunaenda. Kila mtu ana jukumu lake na usimzuie mtu. Lakini anacheza Musonda. Umeona amekuwa kwenye kikosi cha Chipolopolo. Moja kati ya nchi ambazo chache Afrika zina vipaji halisi.
Unajua kusema ni kipenzi cha Bayero.
Vyovyote vile, kwa nini anampenda?
Kwa kile anachokionyesha.
Yes.
Hapo kwa kumalizia malizia hapa just in case. Kwa mfano Huko ngoja nikuache kwa nisikabie juu.
Ushamaliza kukaba juu?
Kwa kumalizia malizia ukiangalia misimu minne nyuma, Simba alikuwa kama ameteka utawala ndani hata nje pia. Hivi sasa kama amedrop, lakini wenyewe wanataka kukubali kwamba wamedrop.
Haja drop, mpinzani wake amekuwa na ubora kuliko yeye. Hapo ndo wanapoteseka mashabiki wa Simba. Naomba mchukue hii. Simba haijashuka. Simba haijashuka. Ila Yanga ameboresheka kupitia Simba. Yaani ubora wa Simba uliwapa picture kubwa. Anayekuja baadaye, wanasema anayecheka kwanza na anayecheka mwisho, nani anacheka zaidi?
Anacheka mwisho.
Yes, Yanga wamesoma Simba, wana ubora huu, wanatuweza hiki, wanafanikiwa hapa. Sio tunatakiwa tufanyeje? Tunatakiwa tufanye hiki, mapungufu yao ni haya. Bas, watu wana float wanaenda namna hii.
Lakini hapo just in case, mimi nasema Simba ameshuka kubwa kwa maana vipi?
Nikuulize swali wewe kabla hujaendelea.
Yeah.
John Raphael Bocco, Jean Baleke na Patrick Phil. Hao wote walifunga 10 plus goals last season.
Yeah. 30.
Mzize alifika goli 5?
Hapana.
Musonda alifika goli 5 kwenye ligi?
Hapana.
Mayele ndo alifika 16.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
17. Mayele alifika 17. Lakini Mzize yupo Yanga hayupo?
Yupo.
Musonda yupo Yanga hayupo?
Yupo.
Mayele hajauzwa hela kubwa.
Kauzwa Pyramids.
Baleke yupo?
Hayupo.
Phiri?
Hayupo.
John Bocco anacheza?
Anasomea ukocha. Sasa uje bwana.
Oho.
Hapo nataka nikuulize vipi? Hapo nataka nikuulize vipi? Performance ya Simba kiwanjani, nazungumzia kiwanjani, ndani ya misimu minne iliyopita. Na performance ya Simba sasa hivi. Unaona ipo sawa?
Wewe mwenyewe umekiri hapa kusema kwamba Simba mwaka jana amemaliza kwa magoli mengi zaidi kwenye ligi.
Ndio.
Na mpaka wanaenda Januari kabla hawajamleta Baleke walikuwa wanaongoza kwa magoli.
Ndio.
Simba walikuwa na shida ya striker, Simba walikuwa na shida ya midfielder. Januari kabla hawajamleta Jean Baleke.
Sasa kama muundo wa timu utakuwa mzuri.
Walifanya sajili. Walimleta Jean Baleke baada ya Patrick Phiri kuwadai. Patrick Phiri alivyokuwa kwenye moto wakimuita nini?
Jenerali.
Jenerali alikuwa anawadai, akaumia Umeona alivyoumia?
mechi ya Kagera.
Ndio alipoanza kumwambia bado unadai, baada ya kumleta Jean Baleke akaperform. Kwanza unapomwacha mtu na masononeko, hii mwajiri yoyote unamtumia mtu alafu baadaye unaona amepata majeraha au ameshuka kiwango, unaanza kuprovoke au kumnyanyasa. Yale malalamiko yake tu peke yake laana tosha. Chama huyu juzi hapa kaanza msimu mpaka wanaenda Januari hata assist 2 hajavuka. Mashabiki alivyopata kumfukuza hapa, watu walikuwa na support afukuzwe, kweli sio kweli?
Kweli.
Leo amewapa alama 4 mechi za juzi hapa. Katoa sare na Azamu, yeye haihusiki na Benchika wala timu. Na goli aliyofunga lile sio la Benchika la juzi lile dhidi ya JKT Tanzania.
JKT.
Yeye uwezo wake binafsi. Benchika anahusika nini? Afukuzwe, aondoke abaki?
Kufunga si jukumu la mchezaji mwenyewe.
Aondoke abaki? Jibu.
Mimi sio mwenye timu. Baba, nika tukubaliane just in case. Swali langu ndiko nijibu. Performance ya Simba miaka minne kiwanjani na Simba hii hapa.
Haijashuka, Yanga imekuwa bora, imeimarika.
Pia kwa mchezaji mmoja mmoja. Simba ile pa ukizungumzia katika eneo la mbele la ushambuliaji na Simba zile eneo la ushambuliaji zina match.
Mimi nakuuliza swali wewe. John Bocco ASH imeenda.
Yeah.
Mugalu alikuwa anamweza Phiri. Maana Mugalu alikuwa anatukana kila siku.
Style ya kucheza tofauti.
Phiri kiboko eh?
Style ya kucheza tofauti.
Baleke na Meddie Kagere nani anajua mpira?
Baleke upo vizuri miguuni.
Simba ipi ilifanya vizuri?
Ya misimu minne nyuma.
Meddie Kagere alikuwa na magoli 4 offside ya ligi ile ya mwisho. 4 offside clear. Clear, umechukua ubingwa 4 goals clear offside. Hamwezi Jean Baleke mpaka asubuhi.
Kwa ligi yetu vitu si vipo.
Sasa hatuwezi, mimi siishi kwenye hiyo dunia.
Yeah.
Mimi nipo kwenye dunia ya ubora zaidi. Yaani mimi hata nyewe mngekuja ningeona tu hapa kamera yenu haing'arishi, ndio maana nimwambia jamani tangu nionyeshe. Mic haionyeshi vizuri, haisikiki, nisingefanya interview na nyewe. Mimi naangalia kwanza, nimekwambia hapa quality. Mimi sio quantity.
Quality is the first priority.
Yes, that's why ndio maana nimewakubalia interview yenu. Yaani mimi kwanza, mimi hapa huwezi kunifanyia interview kama wewe una quality. Nitatazamika vibaya. Cha kwanza muonekano nimekwambia. Cha pili ni mimi ambaye naongea, nauza. Cha tatu ni content inayoitoa inasikika na kutazamika. Hao mimi wamenizoea kila siku niko nao, lakini unaona wamenizunguka hapa wananisikiliza. Hawatosheki. Yaani nina iko kitu ambacho ninacho, kwa quality kwanza. Humo ndani wachambuzi tuko kibao.
Yeah.
Lakini mimi na kitu changu nataka cha peke yangu. Yaani ndio tofauti, yani ndio utaweza kufanya biashara. Baleke bora, Phiri bora. Swali jepesi tu. Jean Baleke, John Bocco, Patrick Phil, Moses Phiri, si ndio?
Yeah.
Fredi na Jobe wanaweza Phiri na Baleke?
Kwa sasa bado.
Phiri alitumia mechi 5 kupiga chuma 10 awali, unakumbuka?
I remember.
Unamkumbuka Baleke alivyokuja? Baleke pia Januari.
Wa moto. Kwa kila mechi kamba.
Yes. Kwa mimi naangalia quality. Quality ya Simba haina shida.
Like,
Chama ni bora. Nimekutajia hapa Saido Ntibazonkiza Ngoma. Ngoma ndo namba 6 alikuwa anataka kutangazwa huku. Na sijui ingekuwaje yule na Aucho afu Pacome.
waziri wa raha.
Yaani Pacome, Ngoma, Aucho, Aziz Ki na Max. Ligi ingeisha hii mwezi wa 4.
Na mwezi wa nne ingeisha.
Yule Ngoma balaa. Yule Ngoma amekosa wenzie tu.
Unajua
Ngoma hana wenzie.
deep lying playmaker.
We bwana achana na Ngoma. We bwana wewe. Pinpoint passes, turn, receiving, calmness, composure, through ball. Ah bwana we Ngoma, we Ngoma. Ngoma namjua mimi wa AS Vita.
Intelligence, intelligent, combative, aggressive.
Ah, Fabrice Ngoma, yani Kibangala, Makusu. Bwana hiyo AS Vita Simba kala chuma 5.
Lakini hata mechi ambayo iling'arisha nyota yake Ngoma ilikuwa ya finali ya AS Vita dhidi ya Raja Casablanca.
Unakumbuka kumbe?
Yeah.
Mimi nimetaja dhidi ya Simba kwa sababu watu wengi watakuwa wameitazama. Fabrice Ngoma, yani Kibangala, Makusu.
Baada ya pale kaenda zake Raja,
Tonombe Mukoko. We bwana acha mziki wewe.
akaenda Al Fahahil nchini Kuwait, akaenda Hilal Omdurman, then Simba. Hii ni quality ambayo wengi wanasema kwamba imekuja wakati wa jioni.
Sio tu kwamba imeisha, aina ya watu wanaoshirikiana nao pia. Simba sio mbaya, narudia tena, ila Yanga imeimarika. Simba ni timu nzuri, ila Yanga imeimarika. Hapa wana kocha, kumbuka nimekwambia kocha wa Super Cup. Umeelewa?
Abdelhak Benchikha.
Umeelewa vizuri eh? Huyu ni kocha bingwa wa kombe la shirikisho, Nabi kamshindwa, Nabi kiboko sana.
Lakini kwa kanuni tu.
Whatever, who is champion?
USM Alger Usman.
Done deal.
Hapa JUSTIN KESSY hapa tuongee. Ukitazama kikosi cha Simba, squad ya Simba, squad ya Yanga na squad ya Azam. Maana hivi sasa ndio mafarasi watatu kwenye lesi za ubingwa. Nani ana kikosi bora? Yaani achana na matokeo, nani ana kikosi bora ukitazama quality walikuwa nayo?
Nani bingwa mara nyingi?
Young Africans.
Nani bingwa mtetezi?
Young Africans.
Nani anaongoza ligi?
Young Africans.
Nani ana top scorer?
Young Africans.
Nani ana top assist hata kama wamefungana?
Young Africans.
Mabeki wa nani wanacheza timu ya taifa wote?
Young Africans.
Nani wana timu iliyoingia top 5 ya klabu bora tano bora Afrika?
Young Africans.
Nani wameingiza kipa bora tano Afrika?
Young Africans.
Nani wametoa top scorer wa kombe la shirikisho last season?
Young Africans.
Nani wana kocha bora last season?
Young Africans. Kwa hii imeisha.
Nani anaongoza ligi?
Yanga.
Nani kampata alama moja katika hao wawili ulionitajia kwa Yanga msimu huu?
Hakuna.
Wamekufa chuma ngapi?
Tatu mwingine tano.
Ngapi?
Jumla nane.
Wako wawili wamekufa 8. Wagawane wazifanye chapati hizo. Na mniachie chapati ndio namaliza. Yaani wafanye nne nne wachukue.
Ni moja.
Ah.